Karibu Ilafa, mfungulie mgeni mlango.
Na naja. Nani huyo?
Ambisha.
Ala, no.
Ustazi, assalamu alaikum bwana.
Salamu.
Kitu
Bi mtoro huyo ankuja.
Ah, jamani.
Bibi.
Hey. Oh, msikia naumwa nini?
Sema bibi, nimepata habari zako. Asalamu alaikum bibi.
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali, waendelee?
Namshukuru Mungu, alhamdulillahi. Sina neno, maradhi tu alikuwa akinisumbua, lakini nishamaliza dozi, sasa naendelea na sindano, namaliza dozi ya maji.
Unaye mtukutu.
Utukutu wangu ni nyeupe na
Anajua bibi unaugua, lakini hawezi hata akaniambia kwamba bibi hausikii vizuri.
Hapo sasa neno.
mtetee. Hiyo taharuki tulikokuwa nayo hapa huko kuna nafasi za kukumbuka mtu.
Ah, hakuna. Hakuna. Ilikuwa si homa kidogo, namshukuru Mungu.
Alafu lakini bibi huyu ankuja na jambo kwa bimana kama anjue wewe au anjuaje?
Ampata labda manake anaenea.
Mimi nimepata habari zake bibi kwamba anaumwa kutoka kwa Radio Rahma.
Oh, Radio Rahma.
Mashallah, mashallah.
Radio Rahma ndo nikajua kwamba bibi hajihisi vyema. Na wewe uko hapo huwezi ukaniambia bibi hasikii vizuri.
Sikwambii urongo, bibi yuko kwa hali mbaya, lazima kwa tuchanganyikiwe sote. Lakini wanisikia?
Pole sana bibi.
Aisha poa, shukrani.
Wanisikia?
Naam.
Hii Radio Rahma ishukuru sana kwa sababu hukosi radhi.
Kabisa.
Nikupa sababu ya kupata radhi Radio Rahma. Na mimi nami nitaisikiza sana.
Na wengi basi wanisikia kwa Radio Rahma, manake watu vile wakinipa pole nini na nini. Kwa jumla Radio Rahma ni chombo cha kisawasawa. Kwa jumla mpaka sasa mimi mwenyewe pia siwaniona, sijasikia vizuri. Lakini kwa vile ninapata jukuu zangu wakuja kunisalimia, karibuni basi mkae mnywe chai.
Shukran, shukran bibi. Mimi sema kwanza nikupatie pole sana. Muda huu ambao umekuwa
Asante.
La basa tahuru inshallah.
ukiugua, ningekuwa karibu angalau ningeona, tungeshirikiana na huyu kakangu mkubwa na wewe.
Unayezidi, wajua akishaniona naumwa, sijui ndio ona bibi yangu waniata sijui.
Ah. Eh?
Lakini alhamdulillah, alhamdulillah.
Ah, bibi, utuache sisi. Mungu bado
Ya Mungu ni
Bado
anawe.
mengi, mkubwa iwenda, mdogo
Mungu atupe umri inshallah.
Mungu
iwenda.
Hakika hakika hakika.
Mungu anakupenda sana na naamini
Mwenyezi Mungu akupe umri bibi, bado tunataka manufaa
Amina inshallah.
atakupatia kabisa.
kutoka kwako. Mwenyezi Mungu atunufaishe na wewe inshallah,
Amina.
Mwanzo bibi, yani wewe, yani
na mwisho mwema sote atupe inshallah.
Amina inshallah.
hata nikiwa mbali tena najua bibi yangu huko ananiombea mazuri kabisa yani.
Kabisa kabisa. Mimi ni mtu wa kupenda watu na napenda wajukuu. Karibuni basi mtie chai hapo mufungue funguo.
Kwa kuna chai ni huyo hapo, mimi si ndo niliandaa hiyo. Wewe uko kuinuka hapo, mimi si ndo naiandaa chai.
Wewe unasema polepole. Mimi mwenyewe nilikuwa nangojea hiyo.
Mtu akikutembelea mgonjwa huyo hajala vitu sio kwa hiyo tarajia kwa kunywa chai
Nafurahi.
Bani, si wewe ndio umeandaa, kwani ulikuwa unaandaa ya mgonjwa peke yake?
wewe. Hiyo ya mgonjwa.
Hii ya mgonjwa hii.
Na ilikuwa ya mgonjwa peke yake.
Niambie mgonjwa amekula hiyo yote.
Nafurahi sana, nafurahi sana wageni mbaraka.
Yeye mwenyewe vyakula vingi hawezi, atakao vepesi vepesi.
Nafurahi leo, najua wajukuu zangu wakuja hata hiyo chai nataka vijisupusupu vya kuongeza.
Huyo aitwa bwana kufinika huyo, unajua. Hajaacha mambo yake. Huyo.
Nishachaga. Mimi sipo tena huko. Mwanzo hata sikuli.
Ende wewe.
Sikuli.
Hebu maliza hii. Maliza hapo. Usifanye ukazungumza ukamshtakia Allah umkate.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakutania.
Hebu ule.
Wewe waweza fikiri naweza wacha.
Nikwambia
Bibi, kwani amesahau mambo yangu?
Hapo sasa nataka kumuuliza.
bibi, lakini wallahi ni bwana anifundisha kitu na mimi napata kutafakari sana, lakini mimi nasema Radio Rahma achana nayo, na ukisikiza Radio Rahma ukose radhi.
Lakini
Angalieni leo huyu hatukumwambia, na siku zote kwa ungulika watu wako wote, kimjukuu wako fulani hajakuja kutambua, lakini angalia Radio Rahma, tukisikiza Radio Rahma wallahi hatukosi radhi.
Kabisa kabisa.
Angalia leo ndugu yetu ampata radhi kupitia Radio Rahma.
Kitu chochote kwa Radio Rahma, mambo yote Radio Rahma.
Allah naam.
ustazi,
Mambo yote Radio Rahma.
Onechi kiredio saa 11 bibi ameamka asikiza Radio Rahma hiki kiredio.
Eh. Ndio.
Bado umelala usikia.
Fanya haraka bosi.
Nafurahi sana.
Mimi nilikuwa na shughuli zangu.
Bibi hata sijaoga mimi. Kweli.
Shazima hiyo bado.
Yaani wewe bosi utakusema hizi habari unazipata sahi ghafla.
Haizi zimwe redio na mpaka nitazima baadaye.
Wewe ngoja. Unazipata habari ghafla sahi ukajitokea tu mwenyewe.
Mimi wacheni niwaambie ukweli.
Ambapo hata shapoa alhamdulillah ajabu.
Sikuwa natarajia kwamba nitapata hizo habari kwanza kwamba bibi alikuwa hajihisi vyema. Lakini leo asubuhi Nikiangalia Radio Rahma pale kwenye group naona watu wanatoa shukrani kwamba bibi anaendelea vizuri.
Watu watoa salamu.
Nasema kwani huyu bibi alikuwa na nini?
Jitirio.
Boom! Mbio.
Shukran, shukran.
Nafurahi sana hata sina
Tushukuru Mwenyezi Mungu atuwekee bibi yetu.
Wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani nakupenda bibi. Eh? Wewe unajua ni jinsi gani mimi nakupenda.
Mwenyezi Mungu kabisa
Alafu
Bibi.
kabisa.
bibi, licha ya kwamba mimi nimekuja kukujulia hali na kuona unaendelea vizuri.
Anishinda mimi huko.
Bibi, mimi nina taarifa moto moto.
Niambie.
Jamani.
Cool down bibi, cool down. Najua leo lakini cool down, yani tulia. Tulia. Mimi bibi nataka nipate bibi.
Hapo sawa. Upate bibi.
Bibi, mimi nataka nipate bibi.
Inshallah.
Nataka apate jiko inshallah.
Bibi asili. Jiko yani jiko.
Jiko inshallah, inshallah jiko tu halisemi.
Hapa tukuelewa sasa.
Jiko.
Unapokuwa ushashtua roho.
Tu
Ah, unashtuka nini wewe nawe? Unashtuka nini? Wewe sema. Sema, by the way kakangu, mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Mbona mimi katika zile harakati zangu na zile mipango yangu ambayo nilikuwa na wewe si ukue mbali, sasa mimi ndo mgeni.
Sijua Sina kusikiza.
Muda wote mko nyote lakini bibi nakaa bibi.
Na kitanda cha ghorofa
Ikae hainui tena hii. Unasema unataka jiko wewe.
Jiko.
Alhamdulillah utapata jiko.
Kwani kupata jiko ndo kumaanisha bibi nimemwacha?
hapo sasa.
Watu washasema mchemshe karichwa.
Karicho jere muzini mtumia.
Bibi, tafadhali sikuadai wala siku.
Mimi sina shida.
Fanya haraka basi.
Unajua wakati wote handsome boy huwa na stress.
Bibi, nitakuingia kule sitoki mpaka watoke mwanzo.
Mimi na
Wewe lalo kibaruani kwako mwanzo vipi? Ushamuona bibi ya jambo, nenda kazini.
yamekuwa hayo.
Usideshe tu uko off, hakuna cha off. Najua hujapata off bado. Sawa?
Kakangu, mimi sina shida.
Shida ipo, nenda kazini ujenge taifa.
Mimi wacha nikwambie, wakati wote handsome boy huwa na stress. Sawa sawa.
Zungumza na jukuu zangu.
Mimi naenda lakini najua kwamba bibi hawezi kuniacha. Always she loves me.
Mtoro ankuja ndio kwangu kuzungumza.
Sana sana.
Mtoro huyo ankuja siku zote aje bibi mgonjwa anafaa kusikia kwa Radio Rahma si
Mtoro wapi wewe?
Juzi sijui kwa kuna nini akakumbuka mupumzika.
haba. Tuishukuruni hiyo Radio Rahma.
Asalamu alaykum auntie.
Wacha nimtoe basi.
Aisha.
Sawa.
Bibi, baadaye mimi hata sirejei huko.
Eh? Eh.
Niko saini.
Eh.
Bwana nicheki
Tutakuja baadaye.
Inshallah basi wewe nenda kurudi basi, ukienda usisahau kuja na mfuko hapa.
Sasa.
kwa mpaka nipige simu. Mtu jipangie wakati wako. Kwa kila wiki, kwa kila mwezi, jua kila mwezi na siku yangu ambayo ni Jumapili, Jumamosi, ninamtembelea mzee. Ninamtembelea, kuna mzazi kwa kama angaliwe. Kama kila wiki, mtu kila wiki una Jumamosi, una Jumapili, unapata nafasi ya kupumzika. Sasa hii nafasi ndio utumie usiende kutembelea. Lakini hivi tutakuwa tutalaumiana kila siku. Vita tulikuwa tunalaumiana pale.
Basi unajua nini kaka? Mimi sio kwamba eti siyajua hayo mambo, lakini si unajua kazi yenyewe nilipata tu juzi.
Hata kama lakini kazi si kuna off, kuna Jumapili.
Sina ofa ya Jumapili mimi pale, ni kila siku.
Mimi sifanyi kazi. Mimi sifanyi kazi. Ipo.
Ona, basi wajua nini? Hizi
Mtu Jumapili saa 6 mkitolewa. Saa 7, saa ngapi unao nafasi. Waweza kutembea.
kumbuka pia nataka kufua kaka.
Simu, wataka simu tukupigie simu. Wewe uko peke yako, si tuko wingi huko.
Basi
Wewe ndio una haki kutujulia sisi. Lakini hivi utatulaumu kila siku. Leo ungejua ile hali aliyotokea mama yetu mzee juzi.
sawa basi
Hakuna mtu ambaye anafikira kukumbuka mtu mwingine.
isiwe issue kaka, isiwe issue, hayo yamepita. Sasa una mpango gani sasa? Kwa sababu pia nimeona afya yake bado haijakaa sawa.
Si daktari anatuhimiza kwa sababu mama kula tu hapendi kula. Tujihimize saa zote hatukubali. Na pia tumeona kwa mbili mpaka sasa kama ni ukali tumchague ukali, lakini yale tumdanganya na kila kitu.
Alafu ni chakula gani anapenda? Kwa sababu mimi sitaki nirudi kule kabla sija mpaka nimuone amekula.
Oh, hata hizi manyama tu mambo tusimpe mwanzo nyama za ng'ombe asile.
Nyama pia.
Lakini tunaomba akitaka labda samaki hiyo tumchemshia matoke vya yetu tumtengezee vitu ambavyo kwamba itakuwa ni vya kuchemsha, vitu vya mafuta mafuta, tumpatie kidogo.
Basi ni sawa. Mimi wacha kuna mahali ninafika kidogo. Hizi cable utaniwekea hapo ndani. Nitakuja baadaye.
Lakini angalia, ona mama yetu, bibi yetu ameshukuru sana mashabiki wa Radio Rahma, ameshukuru sana Radio Rahma kwa sababu wewe mwenyewe unajua familia yetu tuko matata matata. Ugonjwa alionao hizi hospitali tulizopeleka usijione roli zote Mimi nina uwezo wa kulipa? Sina. Lakini watu waliotushika mkono ni mashabiki wake wa Radio Rahma. Watu waliotushika mkono ni station ya Radio Rahma ndio ilitushika sisi mkono. Kwa hivyo kwa bibi yuaishukuru, si haki yake peke yake kuishukuru Radio Rahma, kuiambia Radio Rahma asante au kuambia mashabiki. Ni kuwa sisi sote tuishukuru hii station. Angalia jambo lingine. Wasema wewe kama si Radio Rahma ungejua kama bibi yako ni mgonjwa.
Ni kweli, hilo ni jambo la kweli kabisa.
Ina maana mama siku zote huje bibi akuwa anaungulika, kwa nitupa mjukuu wangu haji kunishughulikia kabisa. Sio mimi, si tumeachwa na wazee, ilikuwa hatumjui. Si tukiachwa bibi yetu tukamfanya mama yetu, wazee wamefariki mapema. Yeye kwa yaungulika mama, mtoto wa mjukuu wangu hivi na hivi, kama radhi kwa ikosa, lakini angalia Radio Rahma imkusababisha wewe upata radhi na bibi ameelewa kwa sababu ya mashughuli mingi kwa hujui. Na mimi nimesema wazi, sikukwambia kweli, na sikuwa sitaki kukwambia, sina fikra yenu, nimesahau. Hapo alhamdulillah, sikuwahi kujiona kuwa niko peke yangu. Tulipopata mashabiki wa Radio Rahma, tulipopata Radio Rahma, hakuna mtu atakao kwa peke yake. Ukiwa uko peke yako kwa sababu hutaki kuwa na watu. Basi ni hivyo, sitaki kuchelewesha. Panga saa 40, lakini katiba zako zibana. Basi ni hivyo mjomba.
Sawa, tunaonana.